Ukiona majaribu yamekuja kwako, jua moto umekuja. Kwa ajili gani? Ya kupima imani yako, kuiona imekaaje. Na majaribu yanapokuja na huzuni inafuata. Kwa hiyo ukiona huzuni imeingia ndani yako, jua upo kwenye majaribu. Na ndiyo maana ishara ya Roho Mtakatifu inayokusaidia kuelewa kwamba msimu ulio nao ni msimu wa majaribu. Jaribu kupima kwenye situation za hali unazopitia. Ukijiona tu kuna vipindi vya kimaisha unapitia, na muda mwingi unakutwa na hali ya huzuni, hali ya kutamani ukae peke yako, hali ya kutamani usiongeongee na watu, hali ya kutamani kujitenga, hali ya kutamani kuwa na ukimya fulani binafsi, hali fulani ambayo muda mwingi unakuwa unajisikia tu upweke. Ukijiona unakutana na hali za namna hiyo, jua ni huzuni inayokuonyesha kwamba upo kipindi cha majaribu. Halo, ukiwa kipindi cha namna hiyo, usifanye maamuzi yoyote. Ukifanya maamuzi kwa kukurupuka, utamkosea Mungu na utapoteza kile unachojaribiwa, utafeli. Unatakiwa uwe na utulivu wa kutosha sana ndani yako kuvumilia mpaka ile huzuni ipite. Endelea tu kuomba, endelea tu kuomba. Kama moyo wako unakusukuma kuomba toba, endelea kuomba toba. Kama moyo wako unakusukuma kushukuru, shukuru. Kama ukienda kuomba wakati mwingine uelewe unaomba nini, unajikuta unalia, wewe lia tu mpaka siku ile hali imeondoka ndani yako, ndio utashangaa unapata wazo jipya kwenye fikra zako, ufanye nini? Ukiona namna hiyo, jua ule moto umepita na hapo umeshinda. Ila ukifeli ukaenda kinyume, utajikuta unakosa amani zaidi na unapoteza kile ambacho Mungu alikuwa anakujaribu. Na ndio maana mtu wa Mungu, kitu nachotaka hapa udake ni nini? Ni kwamba ukiona magumu ya namna hiyo yanakukuta, ni sehemu ya maandishi ya kitabu chako ili kujaribu imani yako. Tufanyia kazi kama Mungu alivyokushauri mahali hapa, vumilia ukiomba na kusali, Mungu atakuvusha.